Ndugu zangu na mashekhe waliotangulia wamenimalizia maneno, na nikikumbuka durusi za shekhe nakumbuka au halaka ya shekhe nakumbuka umri wa mtu mzima, kwa sababu toka sisi tunakuwa tunaona shekhe yuko na wanafunzi anawafundisha, shekhe mwenye kukesha usiku kutunga bahth na kufanya research, na mpaka tunakuwa tunaingia katika umri huo, tukawa hata tuko safarini, mgeni rasmi pia inapigwa darsa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, inawashwa darsa pale. Kwa hiyo tukawa tunaishi na ilmu na talabul ilm bila sisi wenyewe kutaka, mpaka mwishoni na sisi tumevutwa na tukaingia, walillahi alhamd. Na hii yote tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie katika mizan hasanati ya shekhe wetu na mzazi wetu, na nahsabuhu khairan wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahada. Katika durusi za shekhe, kama utakuwa au akikuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala mgeni rasmi na mashekhe wangu, utaona shekhe anaegemea sana upande wa fiqhul muqaran, masail ambayo ya kifuru', masail ambayo babu al-ijtihad kwake ni wasi' na ni pana. Tatizo au matatizo ambayo yanadhihirika kwa sasa hivi au nyakati zetu hizi ni ubaleghe. Kila kitu kina baleghe, kama alivyosema Dr. Sheikh Mziwanda. Baleghe ya vijana wa sasa hivi ni kitu ambacho anaaminishwa yeye kuamini kwamba hichi alichokiona yeye ni sahihi, hali ya kuwa anasahau katika dini kuna umur au kuna al-usul wal-furu', kuna masail qat'iyya la khilaf wala nizaa fiha, na kuna masail dhanniya babu al-khilaf wal-ijtihad fiha wasi'. Na hizi masail kama alivyotangulia kusema Sheikh Umar kwamba wengi ambao wanaaminishwa kuamini jambo, hawa wengi wanakuwa ni abashibr kwenye ilmu. Wanasema wanazuoni zamani, elimu ni thalathat ashbar, shibri ya kwanza, ya pili, ya tatu. Atakayeanza kwenye shibri ya mwanzo anaamini kwamba hakuna mwenye elimu zaidi yake, yeye ndio Google Bahr, Ibn Taymiyyah wazama. Lakini anapotoka katika shibri ya kwanza kuingia shibri ya pili, anahisi kumbe kuna mengi yamenipita na mimi sifahamu. Anaanza sasa na tawadhu, lakini Allah akimwafikisha kaingia shibri ya tatu, anajua kweli kuna zaidi na bahar ambazo zimenipita, maji ya shingo ambayo huenda hata yakanifunika, na mwisho wake kujiona kwamba hana elimu. Lakini tatizo letu wengi tu kwenye shibri ya kwanza, na wengi wanaangalia masail ya kifiqhi kwa jicho la fundi saa, kwa jicho moja anachungulia, wakati jambo ambalo unaweza ukatizama kwa macho mawili. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, anakuja kumpa bishara ya mmoja wa watu ambaye walikuwa baina yake na yeye khilaf kubwa, kulikuwa baina yake na huyu jamaa uadui mkubwa. Lakini Ibn al-Qayyim kwa ufahamu usiokuwa sahihi anamfuata Sheikh wake Islam Ibn Taymiyyah, anamwambia kwa kumpa bishara kwamba yule adui wako amefariki. Lakini Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hapo kwa papo uso wake ukabadilika, akasema kwa hili unanipa bishara kufa kwa ndugu yangu Muislamu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hapo kwa papo akatoka katika majlisi ile kwenda kwenye nyumba ya msiba na kuwapa pole na kuambia, mimi ana bimaqam abukum au wali amrukum, mimi nipo katika mahala au nafasi ya yule alifariki, ni kama baba yenu mzazi, mnahitaji chochote mimi nipo. Huyu ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Imetajwa hapa masail amma au hukum am, kwamba si kila au qaida iliyotajwa si kila atakayeanguka katika kufru atakuwa ni kafir, na wala si kila atakayeanguka katika bid'a atakuwa ni mubtadi'. Na haya ni maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Tena mwishoni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na jambo ambalo sisi imetuacha mdomo wazi, ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema wewe kunyosha kidole na kusema fulani ni mubtadi' au hichi kitendo ni bid'a pia ni katika masail ijtihadia. Na hapa imetajwa la nizaa fi masail al-ijtihadiyya au masail khilafiyya. Katika masail pia ambayo tumesoma ndugu mgeni rasmi na shekhe wetu Allah kuhifadhi, ni fiqh an-nawazil. Kama inavyofahamika usul al-fiqh, ukisoma kwa janib nadhari, Qawaid kama qawaid ni tofauti na kuifanyia tatbiq kwenye takhrij alfuru' ala al-usul. Na hapa ndipo unatofautisha baina mwanafunzi aljad min almuhmil. Takhrij alfuru' ala al-usul, iondoe usul alfiqhi katika mlango wa nadharia, iweke kwenye tatbiq. Hapo ndo kasheshe. Pia masail almustajadda au an-nawazil, hizi vitu vipi ambavyo vinatokea na dunia yetu hii sasa hivi teknolojia inazidi kupamba, kwa hiyo masail nayo yanazidi kuwa mengi. Hapa unafanya takhrij, unafanyaje? Ndiyo mtihani. Nigusie sehemu mbili kwa haraka haraka ambayo Sheikh ametaja. Ya kwanza, at-talqih as-sinai, upandikizaji wa mbegu. Sheikh kwenye bahthi yake ameeleza kwamba huu upandikizaji wa mbegu huu, kwanza wanazuoni wa zama hizi wamezigawanya katika sehemu mbili. Ukirejea kitabu cha Fiqh an-Nawazil ya Bakar Abu Zaid, Dr. Bakar Abu Zaid, mjalad wa kwanza peji 125, anasema kwamba hizi qism ziko zimegawanyika katika sehemu mbili. Pia ukiangalia al-Mawsu'a at-Tibbiyya al-Fiqhiyya li Dr. Kan'an safha 360, anaeleza kwamba haya masala ya upandikizaji wa mbegu imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza at-talqih al-istinai au as-sinai ad-dakhili, ya ndani, na qismu ya pili talqih as-sinai al-khariji, ya ndani na ya nje. Kwa lugha ya watu wa medicine wanasema inaitwa IUI, wanaita intra insemination, intra insemination, naam. Na ya nje wanaita in vitro fragmentation, kitu kama hicho. Inajulikana kwa IUI au IVF. Hizo mbegu ndani ya mfuko wa uzazi wa mwanamama zinachukuliwa zile mbegu za mwanababa zinaingizwa katika mfuko wa uzazi wa mwanamama. Hii inaitwa dakhili ya ndani. Na ya nje inachukuliwa yai la mwanamama na mbegu ya mwanababa, kisha ndani ya chombo kwenye maabara wanazigonganisha, alafu ile mbegu ambayo talqih ambayo inatokamana inarudishwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamama ili mimba itungwe. Sheikh anasema katika masail hizi kuna sura saba, mbili kwenye dakhili, tano kwenye khariji. Kwenye hizi masail saba au sura saba, mbili ndio halali, zilizobakia zote ni haramu. Na hii ili taswira ikukaribie, huenda ikawa yai la mwanamama ni dhaifu, lakini mfuko wa uzazi ni salimu. Kwa hiyo inahitajika yai la mwanamama mwingine ili apandikizwe huyu. Hapa inakuwa ni haramu kwa sababu maji yameingiliana, maji ya watu wawili tofauti zimeingiliana, na kaida ya Kiislamu inasema kukaa mbali na adam tadakhul al-ansab, kila mmoja nasabu yake julikane, na hii katika maqasid sharia na katika sababu ya kuharamishwa zina. Ndugu zangu na mashekhe zangu, Allah wahifadhi, mwishoni kwenye masail al-khilafia hizi Sheikh alitaja kwenye jambo lake, jambo au research inaitwa hal al-basmala min al-Fatiha. Imetokea nizaa kama walivyoeleza mashekhe zangu kabla, wengine mpaka kutoana na kukata udugu kwa sababu tu ile kutamka bismillahir rahmanir rahim kwenye sura al-Fatiha. Anasema Imam al-Qurra Ash-Shatibi, Ibn al-Jazari alifariki mwaka 833 Hijri, anasema ni kitabu chake An-Nashr fi al-Qira'at al-Ashr, ambayo hii inajulikana kwa qiraa al-kubra. Kuna sughra na kubra. Sughra ni matn ash-Shatibiyya, ama kubra ni An-Nashr. Na hapa akasema kwamba kauli ya bismillahir rahmanir rahim ndani ya Qur'ani ni moja katika ndani ya Qur'ani au ndani ya Fatiha, khilaf katika kauli tano. Imam Shafi'i na madhhabu Shafi'iyya wenyewe wamekhtalifiana katika kauli tatu. Kuna waliosema kwamba ni ndani ya bismillah na ni ndani ya Qur'ani na ni mwanzo wa kila sura. Hii ni as-sahih kwenye madhhab ya Imam Shafi'i, na kauli zingine zote tano zilizopita. Lakini hapa kumalizia, Imam Suyuti anaeleza kwenye kitabu chake At-Tahadduth bi Ni'mati Llahi, ambayo pia ametaja ara zake za kifiqhi. Wanazuoni mwanzoni wanapoanza kutafuta ilmu wanakuwa na madhhab muayyan. Suyuti alianza na madhhab Shafi'i, lakini kadri anavyopevuka katika ilmu anakuwa na ara yake peke yake.
Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hivyo hivyo alianza na aqwal au alianza na madhhab ya Hanabila, lakini kadri ya muda ukisoma majmuu fatawa yake mara nyingi anaingia au anasahihisha madhhab kwa kufuata nyenzo za madhhab Maliki. Hii ni kitu cha kawaida, lakini mwanafunzi wa ngazi ya chini anaanza na madhhab ambayo sio said kwenye mujtamaa wake, hii ni kosa. Lakini hapa akaeleza akasema kwamba kuthibitisha bismillah ndani ya Fatiha ni katika jambo qat'i, na pia kusema bismillah si ndani ya Fatiha ni katika jambo qat'i pia, sio dhanni bal qat'i. Akataja nukta akasema tena yenye kushangaza zaidi, ukimwangalia yule Nafi' ambaye mwanafunzi Ibn Umar, Nafi' huyu ana qiraa mbili au ana riwaya mbili, wanafunzi wake wawili Qalun na Warsh. Hawa qiraa hizi mbili zinatumika sana katika kaskazini mwa Afrika. Anasema huyo Qalun anaona kwamba hadh bismillah kwenye Fatiha, bismillah haiko ndani ya Fatiha, wakati mwalimu wao ni mmoja, kisima chao ni kimoja, qiraa ni moja ambayo ni Nafi', lakini riwaya mbili tofauti. Lakini huyu mwanafunzi mmoja amechukua kauli ya shekhe wake kwamba bismillah haiko ndani ya Fatiha, na mwingine amechukua kwamba bismillah ipo ndani ya Fatiha. Na Imam Suyuti anamalizia kwa maneno mazuri na kusema kwamba hizi zote qiraa zimekuja katika sab'at ahruf, herufi saba. Na hizi herufi saba asili ya qiraat, riwaya inafidisha maana tofauti na nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, riwaya nyingine fatathabbatu. Zote inaweka msisitizo na taakid. Pia akasema mfano qiraa sura al-Fatiha, maliki yawmiddin wa maliki yawmiddin. Na anasema Imam Shatibi kwenye matni yake wa maliki yawmiddin inda Nasir, wa maliki yawmiddin rawihi Nasir, wa inda siratin was-sirati liqumbula, kwamba waliopokea maimamu saba wale ambayo qiraa zao ni mutawatir, Imam al-Kisai pamoja na Imam Hafs, Imam Asim ambaye qiraa chetu cha Tanzania ni Hafs an Asim, pia na mwanafunzi mwingine Shu'ba, wamesoma kwamba ni Maliki Yaumiddin wawili. Watano wote wamesoma Maliki Yaumiddin, wa kwanza miliki, wa pili mfalme, na zote zina maana moja. Kwa hiyo pia bismillah ndani ya Fatiha na nje, au bismillah haiko ndani ya Fatiha kwa qiraa tofauti. Kwa nini sisi madhhab Shafi'i tunaona kwamba bismillah ipo ndani ya Fatiha? Ni kwa sababu Imamu Shafi'i amechukua qiraa chake au qiraa chake amekipokea kwa riwaya au qiraa cha Abdullah ibn Kathir al-Makki au Ibn Kathir al-Makki, na huyu alikuwa Sheikh al-Qurra, na yeye anaona bismillah ipo ndani ya kila sura, mwanzo kila sura, na pia bismillah ipo ndani ya Fatiha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.